Safi mtazamaji, karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, hali ya mshike mshike imeweza kushuhudiwa katika kaunti ya Kisii, kaunti yake Simba Arati kutoka chama cha ODM, huku wabunge kutoka muungano wa Kenya Kwanza aswa chama cha UDA wakiwa wanaleta motion kwamba wanataka kumuimpeach Simba Arati kutoka mamlakani na kuambia wameweza kurushiana mangumi na kuweza kukimbizana kutoka bungeni upande wa Kisii County. Hapa hivi imeweza kufichuka kwamba watu ni wawili ambao wanasukuma Bwana Simba Arati aweze kutolewa mamlakani, yaani aweze kuwa impeached. Huyu ni Rais William Samoei Ruto pamoja naye Silvanus Osoro. Je, ni sababu gani ambayo inafanya wawili hawa kusukuma Bwana Simba Arati kuweza kung'olewa mamlakani? Hilo ndilo nataka niweze kuvalia njuga ni kuelezee kwa undani tena zaidi, na hii hali ya mshike mshike ambayo imeweza kushuhudiwa upande wa Kisii County. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na kukaribisha hapa mtazamaji wetu. Kama wewe ni mtazamaji ambao uliweza kupiga subscription hapo awali na umeweza kurejea hapa, asante tena zaidi, kwa sababu bila ya wewe kituo hichi hakiwezi kikaenda ama hakingekuwa kimefika mahala ambapo kiliko. Alafu kama wewe ni mgeni, tunakukaribisha. Cha pili, tunakuomba support yako uweze kupiga subscription, alafu ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata matukio yetu bomba kabisa. Karibu mtazamaji. Hali ya kukimbizana pamoja na kurushiana na kutusiana imeweza kushuhudiwa katika kaunti ya Kisii kwenye bunge la Kisii County baada ya wabunge wa ama ma MCA wa Kenya Kwanza kuleta motion kutaka kumuimpeach Bwana Simba Arati without no reason. Unaniona mtazamaji wangu, na imeweza kubainika kwamba Bwana Silvanus Osoro pamoja naye William Samoei Ruto wao ndio wanaleta msukumo, na imeweza kukisiwa kwamba wanaendelea harakati za kuweza kuwaonga MCAs 500,000 each ili kuweza kupiga kura ya yes kumuondoa Simba Arati mamlakani. Unanielewa? Haya yote yanakuja baada ya tarehe 30, I think ilikuwa ni siku ya wiki iliyopita, maafisa wa polisi wengi tena zaidi kukimbia katika afisi yake Simba Arati na kuzuia afisi yake wa maafisa wa kitengo cha GSU. Chaos erupted in Kisii County Assembly over Simba Arati's alleged impeachment push. Nasikia mambo ya kukimbizana, matusi yameweza kushuhudiwa katika kaunti ya Kisii baada ya habari kufichuliwa kwamba kuna viongozi ambao ni wawili wanazidi kusogeza na kuchochea moto kwamba Bwana Simba Arati aondolewe mamlakani. Je, Simba Arati ameweza kufanya nini? Sikiliza. Chaos erupted at the Kisii County Assembly on Wednesday as members of the County Assembly MCAs exchanged insults which culminated in the session ending premature as most of them abandoned the proceedings. Unaona, waliweza kutusiana kwa sababu ya hii motion kwamba wanataka kumuimpeach Simba Arati, kitu ambacho kilifanya wengine wakaondoka bungeni, kufanya ule mkutano wa bunge ama vikao vya bunge ya Kisii County havikuweza kuendelea kwa njia ambayo inahitajika na kuweza kufanya kazi ambayo au MCAs waliweza kupewa na wananchi. According to reports, the exchange was triggered by the goose bedeviling Kisii Governor Simba Arati after the GSU, ukipenda General Service Unit officers raided his office at Gusii Stadium on Monday, October 30th. During the session, MCAs affiliated with the ODM Orange Democratic Movement accused their United Democratic Alliance UDA counterparts of attempting to impeach the governor during the past session, leading to verbal exchange. Unasikia hawa wabunge wa ama MCAs wa muungano wa Azimio walikuwa wanawakisia na kuweza kuwanyoshea kidole cha lawama wale kutoka upande wa UDA kwa kuleta motion na kupush Simba Arati kuondolewa mamlakani. Na haya yote yanamuandama Simba Arati baada ya mnamo siku ya Jumatatu, sio wiki iliyopita, Jumatatu tulipoweza kushuhudia maafisa wa GSU wengi kabisa waliweza kutumwa katika afisi ya Simba Arati kuchunga asije akaingia afisini, kitu ambacho hata kiliweza kufanya chama cha ODM kugombana kabisa, chama ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu kule kuzuiliwa kwa Simba Arati kulifanya asije akatekeleza ile kazi ambayo alipewa na wananchi katika kaunti ile. Mtazamaji wangu, there are honorable members who want to take us behind what they want to impeach the governor. We dare you, bring it on, one of the MCAs, ODM MCAs, stated during the session. Nasikia huyu aliweza kuambia kama mnataka kuimpeach Simba Arati, leta hiyo motion tupatane mbele. Na kuna tetezi kwamba William Samoei Ruto anazidi kumgroom mtu ambaye anaitwa Bwana Silvanus Osoro ili mwaka 2027 Bwana Osoro akuje kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Kisii. Je, ni kitu gani hichi mtazamaji wangu ambacho kimeweza kusababisha William Samoei Ruto sasa kupush project yake ambayo inaitwa Silvanus Osoro kuja kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Kisii? Hivi karibuni tumekuwa tukiona William Samoei Ruto akijaribu kumrai Bwana Simba Arati kugoma kujiondoa kutoka kwa chama cha ODM ili afanye nini? Ajiunge na chama cha UDA wafanye kazi pamoja. Lakini Simba Arati kutokana na kwamba yale mapenzi ambayo ako nayo kuelekea kwa chama cha ODM na Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu Odinga ndiye aliweza kunyoosha, aliweza kuinua Simba Arati mpaka na kuweza kumweka kwenye tasnia ya siasa, kwa sababu Bwana Raila Odinga I think ilikuwa ni 2007 alipoweza kumchukua Simba Arati na kuweza kumupea kiti cha kansela upande wa Nairobi, unaona, na akaweza kumgroom Simba Arati kuwa mwanasiasa mpaka sasa hivi unaona ameweza kuwa gavana wa Kisii County. Bwana William Samoei Ruto amejaribu kumrai Simba Arati ahamie upande ule, lakini inaonekana kwamba Z amekataa kabisa, na tunaelewa kwamba hii issue nzima imeanzia katika harakati ya Simba Arati kuwasajili wanabodaboda kutoka upande wa Kisii County kwenye umbrella moja. Kuna chama fulani cha wanabodaboda upande wa Kisii County, na unaelewa mtazamaji wangu, kama wewe ni mwanasiasa ukiwa uko na wafuasi wa bodaboda ama waendesha bodaboda wengi kabisa zaidi ya 60,000 jinsi ambavyo Simba Arati ako nayo, wewe ushapita kura kabisa. So William Samoei Ruto na bwana Silvanus Osoro hawataki hilo, unaniona? Na ndio maana unasikia wanasema kwamba bwana Simba Arati anatumia mali ya kaunti ili kuweza kusajili hawa watu ambao wanaitwa bodaboda kuelekea kwa chama. Na nielewa mtazamaji wangu. So hiyo issue ilianzia hapo mtazamaji wangu. The issue, the GSU officers raided the governor's office and ransacked it without notice or nor did they have a search warrant to that effect. ODM MCAs condemned the harassment method on Governor Arati, quipping that the government is misusing security agencies to wage a political vendetta. Unaona, ni ukweli maafisa wa polisi wanatumika vibaya sana kuenda kuzuia kama governor asije akaingia kwa ofisi without no reason, badala wa watumu upande wa Baringo, mahala ambapo bandits wameweza kukosesha wananchi wa upande ule amani. The MCAs affiliated to ODM further called for further investigations, asking the national government to tighten security at the county chief's residence and offices to stop repeat of the same in the future. Once the ODM MCAs made these pronouncements, the UDA MCAs seated on the opposite end of the aisle denied the allegations.
At this point, some of the MCAs started vacating the chamber while others remained in the house howling more insults. Unaona, hawa MCAs kutoka upande wa chama cha ODM walisema kwamba wanaitaka maafisa ama chief, wanaitwaje? Au watu ambao wanaitwa chief residents waweze kupewa maafisa wa polisi, lakini wale wa UDA hawakuweza kusikia vizuri, wakaanza kutoka kwenye bunge la Kisii County, alafu wengine wakabaki, lakini walikuwa wanaeneza matusi. This comes after the GSU officer surrounded Arati's office at Gusii Stadium on Monday. On the same day, ODM condemned the Siege and asked to desist from what the party described as harassing. Waliweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto aachane na mambo ya kumharass Bwana Simba Arati. Umeelewa? Na nimekuelezea hii issue penye ilianzia. Ni Simba Arati, kuna chama fulani ambacho anasajili wanabodaboda, lakini serikali haitaki Bwana Simba Arati aweze kuwasajili wanabodaboda. Wanasema kwamba Simba Arati anatumia mali ya serikali kuweza kuwasajili wale watu wa bodaboda kwenye chama, na vile vile wanasema kwamba is misusing his office. Wanasema ati kwamba anatumia vibaya afisi yake, na ndio maana they are now pushing the motion to impeach Bwana Simba Arati. Chama cha ODM wameweza kusema kwamba wanaomba serikali iachane kabisa na Bwana Simba Arati, awafanyie wananchi wa Kisii County kazi ambayo aliweza kutwikwa. Na nimeweza kukuelezea vizuri kabisa hii sarakasi nayo ilianza kitambo. Bwana William Samoei Ruto anamuomba Simba Arati akuje UDA wafanya kazi pamoja, lakini Simba Arati akakataa. Na ndio maana kutoka, unajua, upande wa Kisii, wananchi wa Kisii by the way wanamsikiliza Simba Arati. Anaonekana kama yeye ndio kingpin wa Kisii. Kipindi hichi Bwana Matiang'i hayuko kwenye tasnia ya siasa, unanielewa? Kwa hivyo Bwana William Samoei Ruto alikuwa ameona wacha atumie Simba Arati ili kuweza kupata kura za Kisii, lakini Arati akakataa, akasalia ndani ya chama cha ODM, na ndio maana anataka kutumia Osoro kuja kuhakikisha kwamba anasambaratisha na kuweza kupata uungwaji mkono kutoka Kisii County. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Je, serikali itaweza kumtumbua kutoka mamlakani huyu gavana wa Kisii County Bwana Simba Arati, jinsi ambavyo wanasema kwamba they want to impeach Simba Arati? Wataweza kweli? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.